Kinango katika kaunti ya Kwale wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuzidisha juhudi za uchimbaji mabwawa ya maji ili kukabiliana na athari za kiangazi. Tayari vikundi vya kina mama vinavyonyunyizia mimea maji kutoka kwenye mabwawa machache yaliyoko eneo hilo. Lawrence Ng'ang'a anatuarifu zaidi.
Wakazi wengi wa maeneo ya Kinango, kaunti ya Kwale, huathirika kila kiangazi kinaposhuhudiwa nchini na kuchochea mashirika, kampuni na vitengo mbalimbali vya serikali kuwaletea chakula cha msaada. Dharura za hivi punde zikiwa za serikali ya kaunti ya Kwale na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kupeleka magunia 1600 ya chakula cha msaada kwa wakazi wa Makamini, wodi ya Mackinnon Road.
Itaweza kusaidia hii jamii kwa wakati ule mchache ambao itaweza kuweza kusaidia. Hiyo ni kama chango yetu kama Base Titanium, na chango hizi zitazidi kuendelea kadri hali ya ukame unavyoendelea katika hii sehemu.
Njaa, hata watoto wanashindwa na kuenda shule, watoto wengi, hata wazazi wanashindwa na 500 yenyewe, kwa sababu hii 500 ukiipata unaiona ni kidogo kwa sababu ya njaa.
Tukazungumza na washikadau wetu Base Titanium, na tunashukuru leo wametuletea package ya chakula.
Sasa wakazi wanasema ili kuepuka kuitisha misaada kama hiyo kila wakati, serikali ya kitaifa na ile ya kaunti zinafaa kuongeza idadi ya mabwawa ili kufanikisha kilimo cha unyunyuziaji maji mashamba. Mfano wa hapa Vigurungani ni bwawa la Bekazo ambapo mifugo hukata kiu kwa ufahari, huku wakazi wakiendeleza kilimo cha mboga na matunda kwa kunyunyuzia mimea maji pembeni mwa bwawa hili.
Hii mboga nauza fungu la mnavu shilingi 30. Kuna sukuma miti 12 20.
Unatusaidia kivipi? Sisi tunafundisha watoto kupitia na huu mradi. Tunauza vyombo zetu alafu tunapeleka watoto wetu shule.
Ukiwekewa maji hapa unapanda mboga yako unaimwagia maji asubuhi na jioni, tukipata unga mboga uko nayo hapa hapa kwenye compound unapikia mtoto wako chakula.
Katika eneo la Kizingo, serikali ya kaunti imekarabati mradi wa maji unaogharimu shilingi milioni 107. Serikali hiyo ikisema hii ni mojawapo wa njia za kutafuta suluhu ya changamoto za ukosefu wa mvua ya kutosha eneo hili.
Nataka tuniseme lengo na shabaha ya mradi huu. Tulikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza ni kumpatia mwananchi maji safi ya kunywa. Lengo la pili ni kupatia maji ya mifugo pia. Na lengo la tatu ni kwa sababu ya unyunyizaji wa mimea.
Lawrence Ng'ang'a.